Nzima ya audio, kwa sababu budget aliyoweka ni kubwa sana. Hivi vitu unavyoviona mpaka tumekuja Mlimani City, hivi vitu ni budget, ni pesa. Kule kwenye Yachi ni pesa. Tukienda Element ni pesa, tukienda sijui Slipway ni pesa. Yani ametenga kiasi cha si chini ya B kadhaa kwenye kuzindua hichi kitu. Sio kama wengine wasanii wanatamani, lakini bajeti zao hazifai nini, haziwaruhusu. Na mimi nakwambiaje, video mimi nimefanikiwa kuangalia. Bro, ni hatari. Walio wengi wasanii wetu wanashuti video zao na simu. Huyu anashuti na kamera. Diamond anashuti na kamera. Kwa hiyo ni zaidi ya 4K. Unaijua 4K wewe?
Quality ya juu kabisa.
Eh?
Quality ya juu.
Bro. Unaijua 4K? HD.
Aristote, kwenye Yachi bana ukarekodi video nyingi sana tunaona zinafaidika. Ukamrekodi bana Diamond na Zuchu. Kuna video zaidi ya zile ambazo haukutuonyesha za ukaribu za Diamond na Zuchu, maana yake ilikuwa ni balaa.
Kulikuwepo na video nyingi tu, lakini naangalia baadhi ya video zinatakiwa nipeleke mjini na zingine zinatakiwa zibaki private kutokana na nini? Na maadili. Ili mwisho wa siku naweza nikaweka wakasikia Aristote, naomba uje uripoti vipi, mbona umetupia vitu sivyo, kwa sababu pale palikuwepo na wapenda nao. Kuna Diamond hapa, kuna Zuchu, mambo yalikuwa mengi, sijui naelewa, mambo yalikuwa mengi. Kwa hiyo unajua imefika stage wametoa nguo, mmoja akabaki kwenye na singlet, mwingine akabaki wewe.
Haiwezekani bana.
Zuchu amebaki na bikini, Diamond amebaki na singlet, akabaki na chupi. Bro, ilikuwa mambo yalikuwa mengi kwenye Yachi. Hivyo vitu siwezi kuposti, ni private. Yes.
Aristote, ukamrekodi na ndugu yetu kaka yetu Lukamba bana akiwa na Gigi pale.
Mi nahisi issue ya Lukamba kwenye Yachi ni nahisi amemkomoa mama watoto wake. Sio kama alikuwa hajui kitu kilichofanyika, lakini nahisi pale kuna kamgomo baridi ameamua kulipizia. Si unajua kuna kipindi kile kia mimi sijataja majina. Mambo yalikuwepo mengi, watu waenda kujisaidia wakapeleka. Kwa hiyo Lukamba akasema ngoja na mimi nikuonyeshe kama nikiamua naweza kufanya, akamlipizia. Kwa hiyo naona mke wake amepanic, kumbe inauma Kumbe Lukamba akakomesha, tukutane kwenye Yachi.
Lakini Lukamba alikutafuta private kama bro hiyo video na nini?
Asinge nitafuta kwa sababu alichokifanya najua. Ameamua yani pale amegongelea msumari kama mke wangu na yaweza, nikiamua naweza. Sijui unanielewa? Kwani Lukamba alikuwa amelewa? Alikuwa iko fit, alikuwa iko okay. Gigi akija anapeleka, Gigi akija anapeleka. Gigi akija na yani ana spark kabisa, yani unamwona kabisa ana feeling kabisa, huyu anakoma mtoto wake Aristote.
Kuna ambao aliendelea zaidi ya pale.
Sijayaona, nilichokiposti ndo nilichokiona. Kuna mengine?
Msemaji wa wanamuziki ambaye ni Steve Nyerere. Na Steve Nyerere amegoma kunyoka kwenye msemaji wa wanamuziki. Wewe unalizungumziaje?
Upwa! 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 Kamuulize Steve Nyerere.